Biblia inasema katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Ile ilipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Na yeye mwenyewe alikuwapo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakiambiana, nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo nataka kusema kwa kanisa asubuhi ya leo au mchana wa leo ni kuvuka kwenda ng'ambo. Jambo hilo Mungu amenipa lina muunganiko na maombi yanayoendelea. Ni ujumbe wenye muunganiko na maombi tunayoendelea nayo. Kuvuka kwenda ng'ambo. Kila jambo lina ng'ambo. Tatizo lililonalo lina ng'ambo yake. Hapo kwenye tatizo sio kwamba ndio hatima wala sio mwisho, lina ng'ambo, lina upande mwingine. Haleluya. Vita ulio nayo kama unayo ina ng'ambo. Mahitaji, hali ya uhitaji unayokutana nayo pia ina ng'ambo. Kila namna yote ya maisha ambayo huyafurahi, huyapendi, kila namna yoyote ambayo watu wanaweza kuwa wamekupitisha, ukapita ukawa kwenye mapito. Hata hivyo mapito hayo yana ng'ambo, yana ng'ambo yake, yana upande mwingine, yana ng'ambo. Na Mungu anachosema, anazungumza kwamba sisi pamoja na yeye tuvuke leo kwenda ile ng'ambo, kuiendea ile ng'ambo. Narudia tena, lakini kuna ng'ambo ya machozi. Kuna ng'ambo ambayo ng'ambo hiyo ukienda ukutani na machozi. Ujumbe wake alionipa leo anasema tukubali kuambatana naye twende ng'ambo ile. Kuna ng'ambo ambayo walioinuka kinyume chako wote unaona ushindi juu yao. Tunyanyuke twende ng'ambo ile katika jina la Yesu. Kuna ng'ambo ile ya kuchekwa, kuna ng'ambo ile ya kudharauliwa, kuna ng'ambo ile ya kukosa, kuna ng'ambo yake. Twende ng'ambo yake leo katika jina la Yesu. Wanafunzi Yesu aliwaambia tuvuke mpaka ng'ambo, na shetani mara zote anajua kwamba hatima sio hapo. Pili, anajua kwamba mahali ulipo unaendelea, hujakwama, hujakoma, hujastop. Jina la Yesu barikiwe. Mahali ulipo, hata kama uli vizuri, hujakomea hapo. Hata kama uheshimiki, hujakomea hapo. Na Unaendelea na mimi najua ninaendelea. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na kwa sababu unaendelea, shetani anachotaka kufanya na ndicho unachokutana nacho. Anataka kuambie kwamba ng'ambo hapafikiki. Unachokutana chochote, kama kuna watu wanakutana na chochote kigumu kwenye uchumi wake, kwenye familia yake, kwenye huduma yake, kwenye ofisi yake, kwenye afya yake, kwenye fikra zake, ni lugha ya shetani ya kutaka kukwambia ng'ambo hakufikiki. Lakini leo nisikilize vizuri, ng'ambo kunafikika. Ng'ambo kunafikika. Maana Yesu yumo katika chombo, ng'ambo kunafikika. Maana Yesu amesema twende, hakusema nenda. Shida ingekuwa angekuwa amesema nenda peke yako, lakini amesema tuvuke. Maana yake yeye na wewe na mimi tuvuke. Tunavuka katika jina la Yesu. Tunavuka katika jina la Yesu. Na ujumbe Mungu amenipa, sikuja kukuhubiri, nimekuja kuambia kwamba amenituma kwamba pokea imani, unavuka katika jina la Yesu. Hata kama haifanani na unavyoona, hata kama ninayoongea hayafanani na unavyoona, mimi nasema hivi, amesema unavuka katika jina la Yesu. Amesema unavuka katika jina la Yesu. Hilo jambo unalivuka katika jina la Yesu. Hao watu unawavuka katika jina la Yesu. Hiyo upinzani unauvuka katika jina la Yesu. Hizo nyakati za machozi unazivuka katika jina la Yesu. Hizo nafasi za kuaibishwa unazivuka katika jina la Yesu. Hizo nyakati za kukosa unazivuka katika jina la Yesu. Hizo nyakati za machozi unazivuka katika jina la Yesu. Unaenda ng'ambo ya pili ya mambo hayo. Utakuwa unakaa upande huu unayaangalia kwa ng'ambo ukiwa unatoa ushuhuda. Ambia jirani yako, msimu wa kutoa ushuhuda. Nitaangalia aibu yangu kwa ng'ambo ya pili, huku upande mwingine nikiwa natoa ushuhuda kwamba nilikuwa ng'ambo ile, Bwana akanivusha. Nilikuwa ng'ambo ya machozi, Bwana akanivusha. Nilikuwa ng'ambo ya maumivu, Bwana akanivusha. Unasema nilikuwa ng'ambo ile, lakini unaongea uko ng'ambo hii, katika jina la Yesu. Unakumbuka Yusufu alipofika ng'ambo? Haleluya. Mungu alimwambia tuvuke kwenda ng'ambo. Ng'ambo ile watakuinamia, ng'ambo ile watakusujudia, ng'ambo ile watakuheshimu, ng'ambo ile watakuita mheshimiwa, ng'ambo ile watakupa heshima, ng'ambo ile watakutumikia. Jina la Yesu libarikiwe. Alipoanza safari ya kwenda ng'ambo, mara upepo ukaanza kuvuma, mara dhoruba ikajaa kwenye mashua yake ya maisha, mara akatumbukia kwenye shimo, mara akamtoa kwenye shimo, dhoruba kampeleka utumwani, wakamgonga muhuri wa utumwa, lakini moyoni mwake anasema tunakwenda mpaka ng'ambo ya kusujudiwa, tunakwenda mpaka ng'ambo ya kuinamiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Anaingia gerezani, moyoni mwake anajua tunaenda ng'ambo ya kuinamiwa, tunavuka mpaka ng'ambo. Alipofika ng'ambo akatoa ushuhuda, akasema ni kweli mliniwazia mabaya, lakini Bwana akayageuza yote kuwa mema. Haleluya. Akiwa ng'ambo ya pili, anaitazama ng'ambo na ile bahari ya misukosuko aliyopitia, anasema ni kweli mlikuwa mmenikusudia mabaya, lakini Bwana akayageuza yote yakawa mazuri, yakanifikisha hii ng'ambo. Haleluya.
Sujudie. Jina la Yesu libarikiwe. Mko mnanibembeleza niwasamehe, kama Bwana alivyosema tuvuke mpaka ng'ambo, mkanibembeleze. Jina la Yesu libarikiwe, libarikiwe jina la Yesu. Sikiliza, Ayubu alikuwa na ng'ambo yake ya kupokea maradufu ya alivyowahi kuwa navyo. Wakati anaelekea mara dhoruba ya misukosuko, akapoteza kila kitu, akaugua, afya yake ikawa mbaya. Marafiki wakaja wakamdhihaki kwa maneno mengi sana, lakini baada ya dhihaka zote, alipofika ng'ambo, sema ng'ambo, ng'ambo. Siku moja Mungu akaamuru wale marafiki, nendeni Ayubu awaombee, msipoenda hamtapenya. Nendeni mpige magoti, Ayubu yuko ng'ambo, ndio anaweza na ninyi akawavusha. Nendeni mkapige magoti, Ayubu awaombee na ninyi mkavuke. Kuna watu wanaelewa nachohubiri. Kuna watu walisema hutavuka, halafu tavuka, watakuja uwavushe na wao. Mungu amesema twende ng'ambo. Kama akili ishaanza kugota, umeshadhani ule msukosuko ndio hatima. Nina ujumbe mwingine leo kwamba ule msukosuko sio hatima, safari inaendelea mpaka ng'ambo. Kama ulikuwa huna kila kitu, maisha ni magumu, mimi nasema hiyo sio hatima. Hatima ya kula na kushiba inakungojea hapo ng'ambo. Jina la Yesu libarikiwe. Na kusaidia na watu wengine inakungojea hapo ng'ambo. Ambia jirani yako umeelewa? Muulize umeelewa? Sio hapo. Mwambie sio hapo. Hapa sio mahali pako. Kuna mahali unaenda na safari inaendelea mpaka ufike ng'ambo. Jina la Yesu barikiwe. Wana wa Israeli walipokuwa ng'ambo moja, Farao akasema ndio mwisho. Wakafanya kikao cha mawaziri na majenerali kule kwa Farao, wakasema wamefika kwenye bahari, pale ndio mwisho, twendeni tukaokote mateka. Kumbe wanaendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako, hata adui akikuona kama umefika mwisho, geukia jirani mwambie, geukia adui mwambie ninaendelea. Mwambie shetani bado naendelea. Ambie magonjwa bado naendelea. Ambie majaribu bado naendelea. Ambie sijafika mwisho, naendelea. Kama una vita viambie ninaendelea. Kama kuna wapinzani waambie ninaendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Farao na majeshi wakadhaa wakaambiana, wamefika mwisho, twende tukaokote. Walipokwenda wakashangaa, wakati wanawakaribia wakaona ndugu waliodhani wamefika mwisho wanaendelea. Wakaona safari inaendelea, wanaswaga ng'ombe wao wanaendelea, wanaswaga kuku wao wanaendelea, wanabeba mizigo yao wanaendelea, na mikate yao sio chache wanaendelea. Wakashangaa nini kinatokea, wakadhani kwa kuwa wanaendelea na wao wataendelea, wakawafuata. Haleluya, haleluya. Ndio shida ya shetani, akiona unaendelea tadhani naye anaendelea, kumbe safari sio yake, ni ya kwako. Kuna jaribu likija, likiona unaendelea na lenyewe linadhani linaendelea, kumbe limefika kwenye ukingo wake, linatakiwa kurudi nyuma. Haleluya. Kuna changamoto ukiona unaendelea na yeye nadhani inaendelea. Haleluya. Wakadhani na wao wanaendelea, wakawafuata. Walipofika katikati ya bahari, bahari ikarudi ikawafunika wote, halafu wale wengine wamefika ng'ambo. Maandiko yanasema wakiwa ng'ambo wakageuka nyuma, Wakaona mizoga ya wale waliowatisha inaelea juu ya maji. Pande moja walikuwa wanalia, wanasema, je, hapakuwa na makaburi Misri? Mmetuleta huku. Walipofika upande wa pili, sema ng'ambo, sema ng'ambo. Walipofika ng'ambo, wakatazama mizoga ya maadui, wakasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Wakamwimbia Bwana wimbo, wakacheza, maana wako ng'ambo, na kutabiria ng'ambo ya kucheza, ng'ambo ya kushangilia wema wa Bwana, ng'ambo ya kula na kushiba, ng'ambo ya kuheshimika, ng'ambo ya afya na uzima, ng'ambo ya mafanikio, ng'ambo ya ushindi, ng'ambo ya heshima, ng'ambo, ng'ambo. Wanafunzi wa Yesu, Yesu akamwambia twende ng'ambo. Shetani kama Farao akasema tuwafuate huko katikati. Wakawafuata huko katikati. Wakiwa katikati kama Waisraeli wengine wakasema tunakufa. Haleluya! Wakasema tunakufa. Yesu amerelax, anasema hakuna kufa, ni ng'ambo. Yesu amerelax, amelala kwenye mto, ana usingizi wake, amerelax, anajua upepo umekuja kutusindikiza, dhoruba imekuja kutusindikiza. Ambia jirani yako, hiyo dhoruba imekuja kukusindikiza. Sema hivyo vitisho vimekuja kukusindikiza ili vikufikishe kwenye mafanikio. Mwambie hiyo vita imekuja kukusindikiza ikuahishe kwenye ushindi. Mwambie hayo mahitaji yamekuja kukusindikiza yakufikishe kwenye utajiri. Mwambie hiyo aibu imekuja kukusindikiza ikufikishe kwenye heshima. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kumbe upepo umekuja kuwasindikiza, na Yesu anajua huu ni upepo sindikiza, akasinzia. Maana upepo sindikiza hauna shida wala haumdhuru. Ambia jirani yako, upepo sindikiza hauna madhara. Jina la Yesu libarikiwe. Geukia wa upande wa pili, mwambie upepo sindikiza hauna madhara. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wanalizwa na upepo sindikiza. Kuna watu wamekatishwa tamaa na upepo sindikiza. Kuna watu wamechoshwa na upepo sindikiza. Kuna watu wamevunjika moyo kwa upepo sindikiza. Kuna watu wanataka kuacha wokovu kwa ajili ya upepo sindikiza. Mwambie jirani yako, huo ni upepo sindikiza. Haleluya, haleluya. Yesu akawa amerelax. Walipomshtua akawashangaa, ninyi mbona hamrelax kama mimi? Mmekuwa waoga, mnaogopa upepo sindikiza? Hebu uliza jirani, hivi kweli mmekuwa mwoga, unaogopa upepo sindikiza mpaka wokovu unataka kuacha? Haleluya. Akamwambia nilitakiwa mrelax kama mimi. Yaani hamkuniona ni relax. Upepo unaendelea, mimi nimerelax. Hata kama hujawahi kusema Kiingereza hata siku moja, sema nimerelax. Kiingereza angalau mara moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nimerelax. Kama Yesu alivyorelax. Majaribu hayamtishi, vita havimtishi, shetani hamtishi, mapepo hayamtishi, kuishiwa hakumtishi. Amerelax. Na mimi nimerelax kama yeye. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema mlitakiwa mrelax, hii haitishi, hii ni pepo sindikiza. Haleluya. Akanyanyuka, akaambia upepo marufuku, shika adabu, na wewe bahari tulia.
Wangapi wana imani? Sema upepo tulia, bahari kaa kimya, dhoruba nyamaza kimya. Haleluya! Sema magonjwa nyamaza kimya, mateso nyamaza kimya, vita nyamaza kimya, majaribu tulia, upinzani kwenye biashara zangu tulia, migogoro kwenye familia yangu tulia. Ongezea na vingine, kuna vingine vinahitaji kutulia ziada. Viambie tulia, tulia, nyamaza kimya, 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 tuliza vyote. Yesu yuko mahali hapa, vyote vinatulia kwa mamlaka yake, vyote vinanyamaza kwa mamlaka yake, vyote vinakaa kimya kwa mamlaka yake, vyote vinakaa kimya kwenye huduma, tulia. Vita vyovyote kwenye familia, tulia. Mashambulizi yote ya kiafya, tulia katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Rimosha poko ya bazanda, ramosha poko ya bazende, yamasha poko ya bazanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka iliyopewa na Yesu, naamuru kila vita juu ya watakatifu hawa. Najua mnanisikia, tulia katika jina la Yesu. Mapepo na nguvu zote za usumbufu katika maisha na waamuru kwa mamlaka iliyopewa na Yesu, tulia katika jina la Yesu Kristo, na muondoke mara moja, usisikike tena katika jina la Yesu. Changamoto isiyo na sababu, tulia katika jina la Yesu Kristo, nyamaza kimya, naondoka katika jina la Yesu Kristo. Huu ni wakati wa watu wa Mungu kupata maisha yenye shwari kuu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaachilia shwari kuu katika kila eneo. Pokea maisha yenye shwari kuu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mungu akupe neema inakupa maisha yenye shwari kuu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kila kitu kitulie, kila kitu kinyamaze kimya katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kila pando la adui ling'olewe na litulie, linyamaze kimya katika jina la Yesu, na kila nguvu ikatiishwe chini ya mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Yesu, asante Yesu. Sema Bwana nakushukuru, mimi ni mzima, nimepona, sihangaiki, umenipigania. Mshukuru Bwana Yesu, shukuru Bwana, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana kushukuru,